Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ufanye kusubscribe hapo chini, kisha ulike na kucomment. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unarudi katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport na bado hujafanya kusubscribe, tunaomba kwa moyo mnyenyekevu na mkunjufu bonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na kuelekea mchezo wa pili wa kombe la shirikisho ambapo Yanga atakuwa katika uwanja wake wa nyumbani akimkaribisha TP Mazembe, ambapo mchezo huo utapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1, ambapo Yanga atakuwa katika dimba la nyumbani, uwanja ambao wanaamini wao wataenda kufanya vyema kuliko timu yoyote ile ambayo imewahi kutokea hapa nchini. Lakini pia Yanga wameweka wazi namna gani kikosi kimefanya mazoezi ya kuelekea mchezo huu, kwa maana tayari kupoteza karata yao ya kwanza katika uwanja wa ugenini dhidi ya US Monastir. Yanga ikumbuke mchezo wake wa kwanza imeweza kuruhusu bao 2, huku TP Mazembe mchezo wake wa kwanza ikiweza kumchakaza mtu goli 3-1. Yanga tayari wamefanya mazoezi ambayo wanaamini yataenda kuwa na mabadiliko makubwa katika mchezo wao wa pili ambao utaenda kupigwa siku ya Jumapili. Kocha mkuu Profesa Nasri Nabi ameweka wazi namna gani fitness ya wachezaji imekuwa ni kubwa kuelekea mchezo huu, lakini pia morali na motisha pamoja na ari ya mchezaji mmoja mmoja kwa maandalizi yake yeye binafsi na imani yake imekuwa ni kubwa kuelekea mchezo ambao wanaamini wataenda kufanya vyema katika uwanja wao wa nyumbani, ambapo tayari mchezo wa kwanza wa ugenini wameweza kupoteza, lakini wameamka na ari, wameacha mambo yote yaliyopita na kujipanga na mchezo ulio mbele yao. Cedric Kaze amezungumza kwamba ni namna gani kikosi kiko fit na kimefanya mazoezi, lakini pia dokta wa timu tayari amesharudisha feedback ya wachezaji ambao wataenda kutumika, wote wako vizuri. Kwa hiyo ni jukumu la benchi la ufundi kuangalia nani atafanya mazoezi vizuri katika siku ya leo ya mwisho kuelekea mchezo huu ambao wanaamini utakuwa ni mchezo kabisa wa kufa na kupona, ambapo Yanga watahitaji kuchukua pointi 3. Tukianza kutazama lineup ambayo Yanga wanaenda kuanza nayo katika mchezo wa Yanga dhidi ya TP Mazembe, tutamkuta Diarra katika upande wa goalkeeper, atakuwa yuko golini. Diarra ambaye tunajua screen protector mambo alikuwa anayafanya na ameweza kufanya saving nyingi katika mchezo wa kwanza licha ya kuruhusu goli 2, lakini ni goalkeeper ambaye amefanya saving nyingi na ameweza kulinda goli lake vyema kabisa. Lakini Shabani Juma pamoja na Bangala, Dickson Job na Kibwana bado wote hawa ni wachezaji ambao watakuwa wako safu ya ulinzi kuhakikisha wanaongeza nguvu, lakini pia wanamsupport Diarra pale anapokuwa anahitaji msaada wao, lakini kupandisha mashambulizi kwa upande wa winga wa pembeni, hapo tukiwa tunamzungumzia Kijobu na Kibwana, watakuwa ni wachezaji ambao watakuwa na uwezo, morali na nguvu kuhakikisha mipira inafika kwa walengwa ambao watakuwa ni safu ya ushambuliaji. Hapa nikiwa nawazungumzia wakina Kennedy Musonda, Aziz Ki, lakini pia na Fiston Kalala Mayele ambao hawa ni safu ya ushambuliaji kali sana katika ligi yetu, kwa maana ni safu ambayo imefunga magoli mengi mpaka sasa na ni safu ambayo ina mfungaji bora. Kwa hiyo ukiwa unaangalia Mayele, Aziz Ki pamoja na Kennedy Musonda, hawa ni wachezaji ambao wamekuwa na uwezo na wamekuwa na chemistry nzuri ndani ya muda mfupi, kwa maana maingizo ya Kennedy Musonda ni yameingia ndani ya upande wa dirisha dogo, lakini amekuwa na wakati mzuri zaidi katika kikosi chao cha Yanga kuelekea michezo mbalimbali ambayo imechezwa. Hivyo katika mchezo wa pili dhidi ya TP Mazembe kwa upande wa kombe la shirikisho, hii safu ya ulinzi inategemewa kufanya makubwa, kwa maana ukiwa unaangalia chemistry ya mchezaji mmoja mmoja, lakini pia uwezo wa namna gani wameweza kuzoeana, basi imekuwa inatia nguvu na kuwapa changamoto sana watu wapinzani wanapokuwa wakikutana. Lakini pia ukiwa unamwangalia Khalid Aucho pamoja na Jesus Moloko pamoja na Sure Boy, hawa utaona katikati namna gani wanakuwa wana uwezo wa kuodi mipira, lakini pia kufungua katikati na kufungua pembeni na kukimbiza mipira ambayo itakuwa inaweza kufika katika upande wa box na kumkuta Fiston Kalala Mayele au Kennedy Musonda katika eneo la tukio, na ikirudi nyuma zaidi basi itamkuta namba 10 pale yupo Aziz Ki ambaye atakuwa na uwezo wa kureceive mipira ile na kuirudisha ndani ya box. Kwa hiyo kikosi cha Yanga ukiwa unakiangalia kwa haraka haraka ni kikosi ambacho wana muda wote wanaenda kushambulia, hawana muda wa kupaki basi, kwa maana wanaamini katika kikosi chao kina uwezo wa kushambulia na kupata matokeo katika mchezo wa pili dhidi ya TP Mazembe. Mchezo wa kwanza waliweza kucheza vyema kabisa licha ya matokeo kwenda kombo kwa upande wao, lakini wanaamini mchezo wa pili wanahakikisha wanapata matokeo yaliyokuwepo bora kusudi waweze kusogea hatua ya robo finali baada ya kutoka katika makundi. Lakini pia tukiangalia substitution tutamkuta Metacha Mnata, lakini pia kwa upande wa wachezaji wengine tutamkuta Lomalisa atakuwepo upande wa substitution, Mwamnyeto atakuwepo naye upande wa substitution, Banka atakuwepo upande wa substitution kwa kikosi hichi cha Yanga ambacho kinaenda kuikabili TP Mazembe. Lakini Mudathir Yahya atakuwepo naye, Mahuya atakuwepo ndani ya kikosi hichi cha Substitution, lakini Faridi atakuwepo ndani ya substitution, lakini pia Tuisila Kisinda atakuwepo ndani ya substitution pamoja na Clement Mzize ambaye huyu ni forward ambayo inakuzwa na kulelewa na klabu ya Yanga, hivyo naye atakuwepo kwenye upande wa substitution kuelekea mchezo huu wa pili wa TP Mazembe ambapo tayari karata ya kwanza ya Yanga iliweza kupotea ugenini kwa kuruhusu goli 2-1. Nikwambie tu kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapa chini kabisa kuna neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga nasi kwenye chaneli hii na bado huja subscribe, basi tunakuomba pia ubonyeze neno subscribe, lakini pia usiache kulike, kucomment na kushare kusudi hizi taarifa ziwafikie wengi, kwa maana ndio lengo na dhumuni letu sisi kuzifikisha taarifa kwa walengwa. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Goso Brand, until next time. Bye bye, sina la ziada tena, nikutakie wakati mwema wa vipindi katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport. Utakuwa nami kila siku katika ufafanuzi na uchambuzi wa michezo. Asanteni sana.